Njia pekee ya kuachana na unayempenda ni kumruhusu aende kwa anayempenda. Ruhusu tu aondoke ili akaanzishe maisha yake, kwa sababu kuendelea kubaki kuwa na wewe ikiwa hakupendi wewe unampenda ni kulazimisha upendo.
Daktari Love anabeba machozi ya mtaa mzima.
Wewe Manyakenda. Hebu acha mambo ya kitoto bwana. Nenda nje nizungumze na shemeji yako.
Karaka pao. Uzungumze na shemeji yangu. Shemeji yangu au shemeji yako wewe? Awe, jitanganye.
Unasemaje?
Usiogope na wewe, lala hapa. Kile unachoogopa nini sasa eh?
Manyakenda unasemaje? Sikia. Kuwa serious. Huu tunaletana ni utoto. Yaani haiwezekani mimi namleta demu wangu ndani afu wewe unaona kuja unamla.
Wewe uliacha kupiga makelele, huu mchezo hauhitaji hasira. Ulilianzisha wewe, mimi nalimaliza. Kumbe mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu we. Aha. Ah, usipige hata makelele. Wewe ulianza.
Lakini ilibidi uangalie na mwanamke mwenyewe. Ona, mimi sija kumgusa hata siku moja. Huwezi amini yani. Leo ndo nimemwita imani nije niichape. Leo ushaniwahi. Vitu gani unafanya?
Ndio maana kali kwa kama nitunzia mimi. Hey, wewe katamu nduli. Afu kanajua kunyumbulika, si katoto kawa. Wewe ni msalamu eh? Hey, unaonekana usoni wewe ni msalamu. Umechezwa ngoma ngapi? Tuli, wanawake wa pwani wanaonu. Yani usiulize kama ulikujawahi kukalaka, nitakusimulia. Usio.
Hey! Natosha wewe. Sikia. Manyakenda, kuanzia leo tusijuane. Usinijue nisikujue. Beba vitu vyako ondoka, katafute pa kuishi.
Unanitisha. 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 Unanitisha mimi? Ah. Mbona vitu vyepesi nilikuwa navisubiria kwa muda mrefu, umenirahisishia. Mama mtu hana chochote huyu. Yaani ana kitanda hiki ndo analingiaga huyu. Kitanda tu na vichaga. Ni vitanda tu. Hana chochote. Mama mtu, tubebe kigodoro chetu tukaanzishe maisha sawa? Eh, unyumbulikaji wako ni kuache kwa tuli naumwa. Tupepe godoro.
Kelele za nini? Acha ubedui from Sobibo. Au vipi? Wewe unatokea wapi?
Natokea huku naenda nyumbani.
Ona zura zura ovyo. Wewe hujaambiwa hapa mtaani kuna magangster. Kwa hiyo wewe kuko mgeni yani, unakamba mguuni ile, unajizurulisha tu kutafuta mabwasi ndio?
Hii unajikuta nani? Unapita kwenye mazingira waoni tumepoa kiaina hapo unapita pita tu. Wewe vipi?
Wewe stendia mazingira yetu hayo hapo kabla mambo hayajawa mengi.
Leta tambo hilo. Leta tambo langu wewe.
Afu wewe unaonekana mzuri kabisa, afu unajipitisha pitisha, kikontable kabisa umejazia. Oa mzungushe kwanza.
Geuka. Sema mchumba uchelewe kuwa na UTI, maana nyinyi wadada wadaa. Kimoja chali. Tembea. Sasa sikia mwanangu, tambo hili hapa. Tukaishi nalo.
Hayo matambo unajua. Afu najua katika mazingira ya mihangaiko wote tumepiga kisobibo. Chelewa. Nenda kauze 50 yako 50 yangu. Sasa leta ugangster. Afu utanijua mazingira ngilotoka mimi, mazingira ya kidoksi.
Ah mwanangu, mimi tena nishai kuvushaga siku moja mwanangu.
Pita.
Yaani hapa yenyewe mimi sielewi. Mapenzi yamezidi kichwa, kichwa kimezidi mapenzi. Oya epi, popote ulipo. Oya ye nakupenda sana. Oya from Sobibo, Kibadei, Kibadeko, Mamtu, I love you. Balababa.
Unajua Muna, kwa hili swala ninavyoliona, naona ni bora tu tuwashirikishe wazazi wako, kwa sababu itafika muda nitashindwa kukusaidia mimi mwenyewe.
Sasa wazazi wangu wanaingiaje kwenye maisha yangu binafsi? Mimi sitaki wazazi wangu wajue chochote kuhusu hili swala. Sitaki wajue imekuwaje kutoka kwa mume wangu mpaka kuwa hapa kwako. Wewe kama umenichoka niambie sawa? Kwa sababu mimba sio ugonjwa. Kusema nimeibeba kichwani, nikitembea watu wote watakuwa wanaitizama. Ama mimba hiyo inifanye mimi nishindwe kufanya majukumu yangu. Wewe tumia tu kauli kwamba Muna nimekuchoka nyumbani kwangu, ila sio sijui tuwashirikishe wazazi sijui nini.
Sijamaanisha vibaya, ila nakwambia kwa sababu mimi hapa niko mwenyewe, na likitokea la kutokea nitakusaidia vipi?
Kunisaidia nini? Kwani mimi ni mlemavu mpaka unisaidie? Au kukaa hapa kwako ndo unahisi kwamba umenisaidia kila kitu kwenye maisha yangu? Wewe kama umenichoka sema, na kufukuzia kwambie toka. Maneno yako dhahiri yanaonyesha umenichoka nyumbani kwako. Nitaondoka usijali.
So kwamba sipendi kukuposti, tatizo simu yangu. Ndi. Mi sio mbaya hivyo, tatizo simu yangu. Simu yangu yo, kuna muda ina maajabu. Ili unaweza kuweka nyimbo ya Zuchu ikagonga taarabu. Hiyo ndo simu yangu. Njia nyingine ya kumwacha unampenda ni kumruhusu aende. Yaani kama unampenda alafu yeye hakupendi, mruhusu aende. Kwa sababu kulazimisha mtu asiyekupenda akupende ni kulazimisha kidonda kilichokauka kukitatua tena. Unalazimisha vipi mwanaume au mwanamke asiyekupenda wewe kuendelea kuwa naye? Nawapa kodi wapendanao wote, nawapa kodi. Kumgundua mwanaume au mwanamke asiyekupenda ni matendo tu. Kama mlikuwa mnachati kwa kutwa mara 7 mara 8, ikakata ikafikia mara 2, upendo umeisha huo. Kama neno nakupenda alikuwa analitumia mara 8 mara 9 kwa siku nzima, analitumia mara 1, imeisha hiyo. Upendo unakaa mara nyingi sana, lakini kuondoka unaondoka mara moja tu. Anayekupenda kumjua kama anakupenda ni pale ambapo akionyesha upendo kwako, na kumjua kwamba hakupendi ni pale ambapo utaona kwa akili yako kwamba huyu mtu kaondoka. Kwa hiyo nawapa syllabus wanaopendana. Na ukitaka kuachana na mtu ambaye unahisi hakupendi, njia pekee ya kuachana na unayempenda ni kumruhusu aende kwa anayempenda. Ruhusu tu aondoke ili akaanzishe maisha yake, kwa sababu kuendelea kubaki kuwa na wewe ikiwa hakupendi wewe unampenda ni kulazimisha upendo, na upendo haulazimishwi. Utakuwa unasikiliza nyimbo za mapenzi za maumivu mpaka utakoma. Sasa ya nini yote? Kwani usisikilize nyimbo kama za Diamond? Bora ni enjoy. Kupenda unapopendwa, usipopendwa achana napo. Maisha hiyo. Mkishindwa njoeni tunywe pombe, kwa sababu pombe nayo inaongeza upendo, upendo ambao unautengeneza kwenye akili unafika kwenye miguu, ukifika kwenye kiuno imeisha hiyo.
Doctor. Love, macho yao yananitafuta.
Ah, nani tena?
Ulizani utanikimbia lakini wapi? Lakini wapi? Umeulala chuya. Utamu. Nataka utamu.
Chimami, yani hadi nyumbani sasa. Vipi mbona sikuelewi wewe?
Kwa hiyo wewe ulivyonikimbia pale nyumbani ulitegemea nini? Ulitegemea mimi sikutafuti, siwezi kukupata au vipi? Wewe unanichukuliaje kwanza?
Sikiza nikwambie. Yaani hichi unachokifanya ni unakoroga uji kupata wali. Unazingua. Hivi unajua goma la pili hapo mtaa pili na baruza. Alafu unachotaka kufanya nini hapa?
Ah, Kwa hiyo kama mwanamke uituma ujimalize chumbani. Ungekaa ungetulia yote asingekukuta. Yaani mimi hata kugasi singekugasi. Tatizo wewe umenipa vitu vyangu ndio maana napagawa mtoto wa Kizaramo.
Sikiza nikwambie. Yaani jana ulinikosa kosa mtani kwako kuniingiza geto. Nikakutoroka kwa akili yangu nilivyoumbwa. Afu leo tena umeniibukia mtani bila kuwaza kwamba mimi natoka na shoga yako pale, umekileta hapa bila kuwaza mimi nina mke ndani. Jishikilie wewe, hata kama ni upwiru sio kama namna hiyo. Yaani unauforce kama ni mali yako bana, kwamba uliwekeza sehemu.
Usinipangie cha kuposti my dear. Usinipangie. Tunaingia ndani hatuingii.
Nishakwambia toka jana nilikupa escort tu. Ile escort nisingekupa ungeleta dharau. Nimekupa escort tu. Haya, mfano ningekubeba mgongoni nikwambia hey, safari tunang'oka wote. Hapo escort tu umepewa tayari unakuwa kama hivyo. Angalia wewe, kuna vitu vya watu utauponza wewe. Mimi na wewe nisikilize, hebu nishikilie.
Naomba niingie.
Iko hivi. Na kuomba kuwa na stara. Yaani hata kama wanawake wenzako uwaga wamefundwa. Hata kama machepere vipi wao kala somo. Wao wamefunzwa vipi kumwibukia mwanaume kama anataka kumpiga robbery? Umefundwaje? Nenda nyumbani, mimi nakuja na mtu.
Siondoki, sitaki kusikia bega kuondoka. Unafikiri ulivyonidanganya kule hapa tena utadanganya? Sidanganyiki. Yaani hapa siondoki. Ukitaka niondoke basi hapa nimetoka ndani mwepesi, mtoto wa watu. Ndio nitaondoka.
Ushasikia mwanaume anapewa kesi ya kubaka? Wewe pia unatafuta kesi. Hii kesi, yani unaforce mzigo pasipo muda wakati na yani wakati maalum. Yaani wewe muda unaforce mzigo sio wakati maalum. Alafu unaelewa mazingira haya. Acha kunimwagia bana mchele kwenye kuku bana. Hapa unapiga kelele tu hivi, shukuru Mungu. Majirani hawapo, ni mchana. Ila ingekuwa usiku hapa tusingeelewana. Nenda nyumbani, mimi nakuja.
Sawa, mimi naondoka. Naondoka, narudia tena. Lakini ninavyoondoka hapa, yani unafanya mambo yako dakika, yani zisichukue hata dakika 5 zisifike. Ushafika pale nyumbani. Hujaja. Mimi usiku natinga timu nakaa hapo. Huyo Aisha Chogo akija atanikuta hapo. Hao majirani zako wanaopenda kupika nje watanikuta hapa nimekaa. Sijui kama mkeo atakuja ghafla hapa nyumbani kwako, mimi atanikuta. Siogopi kitu chochote. Siogopi dudu wala miti.
Mbona nisikilize. Umeona hiyo habari ya usiku? Tena usiku ndo usithubutu kabisa. Vyumba vyote hivi hapa vina watu. Hakuna chumba ambacho kiko empty hapa. Watu wako ko. Sasa usiku unavyoika mbariga zako hapa, yani kwamba utatibua mtaa mzima, kesho gazeti la olouza la picha yangu. Sasa hizo staki. We nenda, nishakwambia nakuja. Habari ya kuja usiku hapa, alafu tena we mwanangu usimwongelee Aisha Chogo kwenye haya. We nenda, mimi nakuja.
Vipi sasa unanipita hapa na unaona nimekuandalia chakula? Tena nimekuandalia chakula kizuri kabisa unachokipendaga.
Oh. Mimi nimeshakula nilipotoka. Kwa hiyo sihitaji chakula. And by the way, kuanzia leo naomba usinipikie chakula. Nitakuwa nakula huko huko.
Hivi unakisikia unachokiongea? Umekula chakula ulipotoka, si ndio? Kwa hiyo mimi humu ndani umeniweka nifanye kitu gani? Au hiki chakula nile peke yangu, si ndio? Sasa hivi naona unaanza kunipanda kichwani. Tutaharibiana siku humu ndani leo. Yaani hulali mpaka ule.
Katika maisha ukishaangusha sindano gizani hutaipata tena. Lazima uwashe mwanga ili uweze kuipata.
Huyu vipi? Mbona simuelewi?
Mama, nakupa dawa hii. Nimevunja viungo vyangu vyote afu sisi ni wale tuliochanganyikiwa. Mwenzako nishaoga makaburini mama. Nishavunja viungo mchana kweupe, watu wananiangalia hata siogopi. Na ujasiri mimi wewe, ngoja nikupe dawa kwanza afu utanishukuru na sitaki unipata mia. Nataka bwana umshike hasa.